Kweli mwali au shababi? Tuanzie hapo.
Haki ya Mungu. Kwanza nimeanza na kucheka.
Ndio swali gumu hilo jamani, kweli Juma.
Halina ugumu, jepesi sana.
Kabisa.
Mhm.
Jepesi sana sasa na kumnawisha mbuzi miguu. Jepesi sana. Yaani neno mwali limekuja kutokana na mitandao ya kijamii.
Aha.
Yes, tulikuwa tuna movement na mwanadada Mange Kimambi, ndo neno mwali likatokea.
Mhm. Mm.
Na issue nzima mpaka inafikia pale kutokea ilipofikia nilitengeneza mwenyewe.
Usiniambie.
Yes.
Aha.
Ulitengeneza ili iwe nini?
Nilikuwa natoa brand yangu mchele. Kwa hiyo kwa maisha sasa hivi Bongo huwezi kukuruka tu ukatoa kitu watu
Aha.
Ukaitafuta kiki.
Lazima utafute kiki.
Lazima utafute kiki, lazima ujiboost kidogo.
Ehe. Ehe.
Waganga wengine hatuwawezi kwa maisha yetu hapo mitandaoni.
Ehe. Ehe.
Yes.
Lakini yale maneno maneno watu wanasema yale maneno tu.
Ai. Sasa utamzuia mtu kuongea.
Oh Juma, sio riziki, watu wanachanganyikiwa jua kuona mtandaoni mtanashati mwanaume vile ulivyokaa unavutia Juma.
Lijali hata ukimwona anavutia kama nini.
Sasa maneno yao yanawavunja moyo wa dada.
Eh.
Nikwambie kitu katika maisha.
Mm.
Usiogope jiwe. Usiliogope jiwe lolote, kubwa dogo, wewe pambana nalo.
Pambana nalo.
Watu wengine wanatamani kujua Juma Lokole ni nani na anashughulika na nini.
Juma Lokole ni kijana mpole. Juma Lokole ni mtu anayependa watu sana. Yaani Juma Lokole nikianza kujichambua mimi kama mimi, hatutomaliza, tutakesha.
Eh. Ehe.
Kwa watu wanaonijua uhalisia wangu, tutakesha.
Mi bwana Juma ananifurahishaga sana anapokuwaga anaandika umbea wake, alafu baadaye anasema umeniblock jamani, nisamee. Siri sasa ile kwa sababu gani waga unaandika alafu baadaye unasema umeniblock nisamee, siri inakuwaga unamaanisha au unatania? Maana juzi juzi hapa uliandikaga umbea wa Billnass na Nandy, watu tukawa excited, tukawa tunaangalia tunafanyaje, baadaye nikaona kakublock, baadaye tukaona Nandy ametoa Bugana. Ni kwamba walikulipa ufanye vile au wewe mwenyewe ulichokuwa unakiandika ilikuwa kina ukweli au ilikuwaje?
Kwanza moja, hakuna msanii anayenipa mimi pesa.
Mm.
Maybe uje na kazi yako. Ukija na kazi yako kama unatoa video ya music, tunakaa mezani tunakubaliana, nitaipromote. Lakini kwa uhalisia kabisa, mtu mwenye akili timamu hawezi kukubali kuchafuliwa kwenye mitandao ya kijamii aseme afu anipe pesa. Huyo atakuwa punguani wa akili. Mimi nakitoa kitu, naweza kumchambua mtu kwa kitu ambacho nakijua mimi. Mimi hata rafiki yangu na mchana ukweli.
Na haijawahi kukutokea puani?
Ehe.
Kunitokea kupuani hapana. Labda maybe wananiogopa.
Ehe.
Usiniambie.
Kuna siku lakini alishai kuposti kwamba sijui kaenda kwenye umbea alafu ukawa unakimbizwa au ile ulikuwa una
Mganga.
Muongo ile alikuwa
act.
Ile
anatuektia.
Eh?
ilikuwa nilienda kwenye harusi ya rafiki yangu. Sasa hiyo harusi ilikuwa kuna vichochoro vingi sana.
Aha. Uchochoroni ndio.
Sasa nikaona hii picha inaendana na caption ya umbea, basi nikatundika nayo, nikaenda nayo sawa bwana.
Tulipiga story, lakini pia nimepitia pitia sana kwenye akaunti yako ya Instagram. Mimi ni rafiki yako huko.
Sawa.
Nimeona kuna baadhi ya picha za Chuchu Hans. Kila unapoposti picha ya Chuchu Hans unamwandika na caption moja mbaya sana pale chini. Kuna ugomvi kati yako na Chuchu Hans?
Chuchu Hans alifukuzwa na mama mkwe wake hapo Sinza.
We.
Yes. Chuchu Hans hatakiwi na mkwe wake. Kwa hiyo anatakiwa Johari. Ndio nikakumbuka nikaandika kwa matukio ni mengi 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 sana. Unajua kwa sababu gani?
Mm.
Ukishakuwa mbea, ukishajikubali kama wewe ni mbea, maana huwezi kukataa neno mbea.
Ehe.
Yes. Kwa hiyo ukishajijua mbea, basi jua kuwa mbunifu wa kufuatilia vitu, matukio. Utamu wa umbea, uwe close na watoto wa mjini.
Mm. Ehe. Mm. Ndio unaupata vizuri.
Alafu utamu wa umbea ukishaletewa chunguza upate ukweli.
Hivi ni mara ngapi unawakufikia umbea kutoka katika familia ya Diamond Platnumz afu unakuwa na kigugumizi? Hujawahi kuwa na ujasiri huo unajua Juma?
Hamna, hata mimi najua.
Lile jambo la familia kabisa likaingia Juma ukakurupuka nalo. Sijawahi kukuona.
Na
Tena unakuwaga mkali kweli kweli.
Akulupukagi kwa kina Diamond. Ehe.
ndo maana nimeweka pale kwenye page yangu kwamba nina vipenzi vyangu
Aha. Ambao huwezi kuwasema.
ambao siwezi kwa njia yoyote ile kuwaongelea, ila nitawatetea.
Ehe. Hata kama wamefanya kweli alafu
Hata kama wamefanya kweli
Kila
ehe.
nitawatetea
shetani na mbuyu
Ah,
na mbuyu
wake.
okay.
wake. Yes.
Kwa kauli yako hiyo, unadhani utakuwa unatenda haki au wengine huwatendei haki, wengine unawatengeneza na kuwafichia mabaya yao?
Alafu hapa babu mjini huwezi kuharibu kila sehemu, alafu zile ni channel zako.
Mm. Huwezi kuharibu kila sehemu. Mm.
Kwa hiyo Diamond Platnumz ndio anayekuweka mjini kwa kauli yako.
Naweza kusema hivyo, yes.
Kwa hiyo hata
Sio kwa kunipa pesa.
Sio yeye moja kwa moja.
Ehe, familia nzima.
Sio yeye kwa kunipa, familia nzima.
Mhm.
Sio kwa kunipa pesa labda wanituma wanifanye kitu fulani. No.
Ile kuwa close, ukaribu nao, kaa na Waridi unukie.
Wow.
Nipo na sio Wema peke, sio Diamond peke yake, nipo na kina Wema Sepetu, wakina Elizabeth Michael, nipo na kina Shamsa Ford, Zamaradi Mketema.
Elizabeth. Hao wafanye nini
Na Uwoya.
Au ila nitamalizana nao inbox WhatsApp, sababu nina namba zao.
unawatetea hao?
Nitamalizana nao kimya kimya. No.
Sasa kuna vijimaneno wanazengo ndo wale wale wanaokuja pale Juma hivi wanageuka upande wa pili. Wasa Juma ona roho mbaya sana. Na kama kuna mtu analaaniwa na familia kina Hamisa ni wewe, Hamisa Mobetto, na ndio maana huwezi kuificha chuki yako juu yake. Alikufanyaga nini?
Ilikuwa kwenye Zamaradi anatambulisha tamthilia yake mpya. Yes, alikuwa anatambulisha tamthilia yake mpya kule Wasafi. Ndio inafunguliwa. Hamisa kwanza sikumgusia kabisa yeye Hamisa. Alivaa alipendeza. Unajua katika umbea huwezi kuchagua. Kasema Hamisa kavaa kapendeza, ngoja nimwache. Mimi nilikuwa na deal na Sara wa Harmonize. Kwa sababu Sara nilikaa naye pembeni nikawa namsifia nguo yake alovaa ni nzuri sana. Alichoniambia Sara, amenishonea Hamisa. Nikamwambia wow, nguo nzuri sana, umependeza, asante. Hivyo nikaja siku ya pili yake shughuli ilivyoisha, yeye Sara hakumtagi Hamisa. Alimtagi Hamisa ya nakumbuka.
Alipost.
Yes, aliposti. Mimi nikaichukua ile picha nikamsifia. Vizuri tu, umependeza. Oh, mashallah. Sasa aliyekushonea amekupatia hivyo. Ile posti ilileta maana nyingine. Iliniamsha mimi saa 2 alfajiri kama naenda kung'oa jino. Ikanitoa kwangu nikaenda Da Free Market. Kaonana na dada mmoja hivi, ndo akanipa mtiririko wote wa ile nguo.
Tuliona alimtagi tena pale baadaye.
Yes, baada ya mambo kubumbuluka kwamba yeye na Hamisa walienda kuchukua nguo pale kukodi, lakini kukodi makubaliano yao warudishe ile nguo, wafanye tu promotion warudishe,
Na wamtangaze.
wamtangaze yule afanye biashara. Na mtu anapotoa kitu chake ina maana anatoa ili baadaye aje kuingiza pesa. Yupo katika mzunguko wa biashara. Sasa anapokupa kitu alafu wewe unakuwa umekaa kimya kimya unamtagi mtu mwingine, haileti maana kibinadamu kabisa. Sio picha nzuri.
Ukiwa kwenye kipindi chenu wewe na Maimartha, ulikuwa ukimhoji Dudu Baya, ukachezea sana kichapo, lakini watu wanasema kwamba ile ilikuwa kama ni movie ya Kihindi ambayo imepangwa. Na tukio hilo hilo pia limekuja kujitokea tena kwa Maimartha akiwa anamhoji Sister Faye, ameonekana akiwa anafukuzwa. Hii ni mtindo ambao mnatumia katika kuboost kipindi chenu au ikoje?
Dudubaya kama Dudubaya, unajua Dudubaya hapendi kuulizwa maswali kuhusu mtoto wake. Ukimuuliza swali lolote kuhusu mtoto wake basi ni ugomvi taflan, lazima. Maimartha anakuwa niseme Damai ana ile kitu anamficha mtu. Mimi siwezi kuficha mtu. Mimi nakuuliza swali, jibu swali. Ndio kilichonitokea mimi kwangu na Mwijaku mpaka leo. Mwijaku hataki kusemea watu wake. Watu wake hataki kuambia ukweli. Aha.
Kama wewe ambavyo hutaki watu wakwambie.
Watu
Utamsema vibaya Wolper. Tutabishana mimi na wewe. Basi mimi ni kheri nikuachie ubingwa kuliko kukuvaa. Ina maana unapokuja kunivaa unanizuia mimi nisiongee vingine. Na maneno marumbano yaishie pale. Umejaliwa kinywa, yes, umejaliwa hoja.
Umeishiwa hoja yani.
Umeshiwa hoja. Umejaliwa kinywa, nimejaliwa kinywa. Basi tupambane kwa kinywa.
Zari juzi umemposti akiwa na King Bae wake, kuna caption pale uliandika ni kwamba yani hujui kama Zari ni shemeji yako kwa Diamond, hupaswi kumfatafata vile kama unavyomfata, au yani umechukizwa na kitendo cha Zari kuwa na King Bae mwingine. Ni kwa sababu gani unafanya vile?
Zari kama Zari sijawahi kumwataka. Yaani nilikuwa namwataka zamani wakati ipo na Diamond kwa sababu ya wewe.
Hivi sasa mtoto aliozaliwa sasa hivi anafanana na nani?
Mtoto wa
Watanasha.
Watanasha,
bado hajajifungua sana.
Usitufanyie hivyo.
Bado. Wallahi lazim bado.
mbona wanazengo wanasema tayari?
Ndio unarudi pale pale. Kuna umbea na wadaku. Ye udaku, ye mtu yule anataka, yeye anachokitaka tu page yake ipendeze, Ataongea chochote bila kujua ukweli wa umeona, bila kujua ukweli wa mambo.
Mimi nikashangaa.
Wale wanaongeaga tu, wanaongeaga, wanachukua toto za watu, wanaposti, wanakata kichwa hivyo. Umeona? Kwa hiyo hawajui lolote. Tanasha bado.
Kuna jambo amelitaja ambalo akani overtake. Juma mtu wa Kigoma.
Yes.
Na watu wa Kigoma wenyewe wanapaita Lwama au Mobimba. Na mimi mtu wa Kigoma. Sasa umemtaja Mwijaku hapo, nikasema inakuwaje watu wa Kigoma alafu wamekuwa wanasigana sigana hivi, inakuwaje? Mmetoka sehemu moja, kwa nini mnakuwa hamuelewani?
Mataa yanachanganya, yavurugaga ubongo.
Yaani yamewavuruga.
Yametuvuruga ubongo. Ule ukiniambia Alikiba na Diamond wanatoka sehemu moja.
Na mimi sikutaka kuwataja wale, mimi nimetaka nimtaje Mwijaku na wewe.
Mwijaku punguani, akili yake sio nzuri.
Allahu Akbar.
News moja imekatika kichwani. Mtu mzima hawezi kuwa vile.
Hujafikiria siku moja kupata dhoruba kubwa ambayo hutoisahau? Manake kuna watu wengine unawakera.
Yeah.
Sasa unatarajia nini baadaye? Manake inaweza ikakutokea hatari labda.
Hilo
Yaani umejiandaa vipi?
mpaka nakitoa kitu chako ujue nimekichunguza kwanza. Nimekichunguza kiundani. Na mpaka uni attack, ina maana vyombo vya sheria vipo na uthibitisho. Takupeleka mbele. Kweli hii issue ipo hivi, ni kweli umefanya hivi.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa +255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.